Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad atayna Musa al-kitab fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. Walaqad atayna Musa alkitaba, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa njia ya kupewa faraja. Allah subhanahu wa ta'ala anampa faraja mtume wake kutokana na upinzani anaopata kwa watu wake. Anamwambia walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu Taurati. Kama tulivyokupa wewe Qur'ani, tulimpa na Musa Taurati, kitabu. Fakhtulifa fihi, kukatofautiana ndani yake, manake fakhtalafa fihi qaumuhu, watu wake wakatofautiana, bimaana wako waliomwamini na wako waliompinga. Kwa hiyo Muhammad huna geni, ndio kawaida ya watu. Fakhtulifa fihi, kukagawanyikwa ndani yake, watu wakatofautiana kwa hicho kitabu. Anamwambia walaula kalimatun sabaqat min rabbik, laula, kama isingekuwa kalimatun sabaqat, neno limetangulia, min rabbik, kutoka kwa Bwana wako. Isingekuwa kuna neno limekwisha tangulia huko nyuma. Neno gani? La kuwa sitowaadhibu sasa hivi hawa watu wako, waachie, nitakuja kuwaadhibu huko. Kama sio neno hilo, la qudhiya bainahum, kungehukumiwa kati yao. Ingekuwa tayari kwa fujo hizo wanazozifanya wanastahili kuondolewa, lakini kuna tamko lililotangulia, hatutowaadhibu sasa hivi. Kwa hiyo Muhammad, endelea tu wewe, usiumie. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na lau kama isingekuwa ni tamko limetangulia kutoka kwa Bwana wako la kuwa hatutowaadhibu hawa Makuraishi sasa hivi, tunawaachia wakati wake. Kama sio hilo, la qudhiya bainahum, kungekwisha pitishwa hukumu kati yao ya kuondolewa. Wa innahum, na kwa hakika wao hawa watu wako, la fi shakkin minhu, wamo katika shaka kuhusu hii Qur'ani, murib, shaka kubwa ya kuwababaisha. Na Allah amezungumza mengi tu, anawaambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyi mna shaka katika hiki tulichokiteremsha kwa mja wetu, mnaona ni maneno yake, fa'tu bisurati min mithlihi, leteni japo sura moja tu mfano wake. Nyinyi mafasaha wa lugha, leteni. Hawakuweza kufanya hivyo. Sasa nini kilichobaki? Ni kwamba kalimatun sabaqat min rabbik, kuna neno la kwamba adhabu isije sasa hivi, Mwenyezi Mungu amewaachia kwa wakati wake.
Hapa Mtume anapewa faraja kwamba Nabii Musa watu walimfanyia kama hivi, walitofautiana katika Taurati, walimsumbua hivi hivi, hawakuwa pamoja. Tukumbuke Nabii Musa alikuwa ametumwa kwa mtu mbabe Firauni. Firauni amezuia wana wa Israeli, Bani Israeli ni watumwa wake, amewafanya watumwa kabisa pale. Wako waliosalimika na wengine kupewa kazi ngumu na watoto kuuawa wa kiume. Kwa hiyo fikra mara nyingi kwa watu wanaona kama aliyekuwa akimsumbua Musa sana ni Firauni na watu wake. Lakini Musa alikuwa na kazi ngumu sana. Hakuwa anasumbuliwa na Firauni tu, watu wake wenyewe pia walikuwa wakimsumbua kwa kweli. Amekwenda kuwakomboa wao, lakini wao ni wasumbufu sio kawaida. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa faraja watu wa Musa, pamoja na kwamba Musa katumwa kwenda kuwatoa pale, lakini watu wa Musa pia walitofautiana na wakamsumbua mno, tena sio kidogo. Tuchukue kidogo tu fikra ya kuona kwamba Musa aliishi mazingira gani na watu wake. Nyingine nitakutajieni aya tu mtazipitia wenyewe, lakini tupate angalau kipande kidogo ambacho unapata picha ya maisha waliokuwa wakiishi. Kwanza tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mazungumzo haya tuliyopitia hapa kwenye Surat Fussilat ni mazungumzo ya watu wa Maka. Sawa sawa, eh? Hii aya nitakayoisoma anapokuwa anapewa taswira nyingine huko ya wale walivyokuwa na fujo, ni aya ya watu wa Madina, na wakati huo pana Mayahudi Madina. Mayahudi wana historia ya babu zao wako Madina na Mtume amehamia Madina. Suratun Nisa aya 153, Mayahudi kama vile hawa Mayahudi ulioko nao Madina wanakutaka nini? Antunazzila alaihim, uwashushie kitaban minas samai, uwashushie kitabu kizima kutoka mbinguni. Walimwambia hivi, Muhammad, wewe unataka sisi tukuelewe? Nabii Musa alipokuja alikuja na Taurati, imekuja nzima nzima. Sasa na wewe tuletee kitabu kutoka mbinguni. Allah anamwambia hayo ni maneno tu hayo. Faqad sa'alu Musa akbara min dhalik. Mayahudi hawa babu zao hao, manake wananasibishwa nao hawa Mayahudi hawa, Mungu aliwaita Bani Israeli siku zote, lakini wenyewe wakajiita Mayahudi. Sawa sawa. Hawa aliwaita Bani Israeli, aliwaita watu wa kitabu. Sawa sawa. Faqad sa'alu Musa, hawa walimtaka Musa hawa akbara min dhalik, kubwa zaidi kuliko hiyo hicho kitabu wanachokwambia wewe tuteremshie kitabu. Walitaka makubwa kushinda hayo, usiwashangae. Faqalu, wakasema arina Allaha jahra, walimwambia Musa tuonyeshe Mungu tumuone. Nabii Musa alayhi salam alipokuwa amekwenda kuchukua Taurati, ameshakuja, kukawa kuna heshima fulani waliopewa wakubwa wa makabila, aende nao kule alikokwenda, wakapata heshima fulani kwa Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi watu wa makabila, nyinyi mmechaguliwa, watu waliochaguliwa. Waende kule na Nabii Musa. Walipokwenda wakamuona Musa alayhi salamu anaongea, amefunikwa wingu, wanaona ishara ishara kama yako maongezi, na Musa anajibizana na Mwenyezi Mungu. Basi maagizo yakatolewa, Nabii Musa imekwisha wahai ule kwa kuongea na Mungu, anawaambia kuna hili hili hili, Allah anakutakeni nyinyi mkashike kitabu vizuri, msifanye fujo, Watu wenu wamefanya jeuri sana. Maana Nabii Musa alipokwenda baada ya kuwa ameshapewa Taurati, watu wakawa wameabudu ng'ombe, ikawa kuna adhabu iwashukie hawa. Na wakati wa hiyo heshima au adhabu iwashukie au agizo lolote, basi chagua watu uende nao Musa alayhi salam kule. Wakachaguliwa kila kabila. Fikiria ni watu wa kuchaguliwa, hakwenda na watu wote. Yaani kila kabila lione huyu ndio mtu wetu mwenye hekima, na huyu ndio mwenye hekima, na huyu mwenye hekima, na yule mwenye hekima. Wakachaguliwa wenye hekima. Wenye hekima ndio wao. Wanamwambia Musa, bwana, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, hatuamini kukuamini mpaka tumuone Mungu hivi hivi, usituletee maneno hivi hivi. Hao ni wenye hekima. Wangekwenda timu yote ingekuwaje? Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo Allah anamwambia mtume hapa kwa kumkumbusha historia tu, anamwambia faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, walimuomba Musa mambo makubwa kushinda haya wanaokuambia wewe. Faqalu, wakasema arina Allaha jahra, tuonyeshe Mungu tumuone wazi wazi. Fa akhadhathum as-sa'iqatu bidhulmihim, kikawapiga kishindo cha radi kutokana na dhulma yao, ikawa wamepoteza, wamekufa. Yani kwa ujumla ni kwamba wamefishwa. Lakini Mungu kwa rehma zake, Nabii Musa alilalamika sana pale, akamwambia Allah, ya Rabbi, kama ungekuwa lengo hasa ni kuwaua hawa, ungewaulia kule kule kwa jamaa zao, lakini nimewachukua mimi mmewaleta huko, alafu niseme wamekufa nirudi mimi huko? Hao wenye hekima wako hivi, nikirudi kule nikiwaambia kila mtu wa kabila lao amekufa, watanielewa? Umeelewa shida yake? Nabii Musa anaona kama ni kuadhibiwa hawa, wangeadhibiwa kule kule, waone kule kule watu wao wameuawa na Mungu, kesi imekwisha, lakini sio huko, alafu mimi nirudi kutoa taarifa. Akalia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, wafufue, usituadhibu kwa mambo waliyofanya hawa madhalimu miongoni mwetu, ya Rabbi wakaamshwa, wakafufuliwa tena, wakarudi. Sawa sawa, wenye hekima walifanya hivyo. Sasa tuangalie kwa ujumla wao walivyo watu hawa. Tuzungumze kipande hiki, kama muda utakuwa huko basi tutaendelea na kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza kipindi fulani, walikuwa kwenye huu msafara, wametoka Misri tayari, wamekwishavushwa bahari. Ndani ya msafara wao kwa kuelekea, anawapeleka ili wafike nchi walioahidiwa, wafike Jerusalem, wafike Baitul Maqdis kule kwenye msafara. Lakini sio mara moja, wakawa wamo Sinai kwa muda mrefu tu kutembea, wanapiga kambi, wanatembea, wanapiga kambi tena, wanafundishwa, wanapewa mafunzo, wanapewa na ukakamavu, kwa sababu walikotoka huko wametoka ni watumwa tu. Kwa hiyo wanapewa mafundisho na Nabii Musa. Sasa katika ile safari kuna mtu aliuawa, na kisa kinatueleza aliyemuua huyu mtu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake. Yaani mtu kijana amemuua ammi yake, babake mkubwa au babake mdogo, amemuua kwa tamaa zake tu binafsi. Huyu baba mkubwa au babake mdogo huyu alikuwa ana binti, ana na mali, na lau kama akifa huyu hakuna mrithi ila yeye atapata urithi pamoja na yule binti, kwa sababu binti hamalizi kila kitu. Sasa yeye akaona ile mali anataka aipate yote, akamuua ammi yake, anaona na binti atamuoa yeye kirahisi, kwa hiyo ataondoka na kila kitu. Alipomuua, kumekucha, kadhia ile ikawa sio nzuri, tukio likawa limewasumbua watu wote, maanake wako safarini kwa umoja na wamefika kwenye maeneo jirani na watu hapo, watu wengine wanaoishi katika maeneo haya. Ikaonyesha kama watu wa jirani wasije wakatuhumiwa kwamba wao wamekuja labda kuua pale. Wale wenye hekima pale ndani ya kundi Wakamwambia Musa alayhi salam, zungumza na Mungu atujulishe nani ameua. Imekaa vizuri? Ndio tuliorekodiwa na Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza hiyo katika Suratul Baqara kuanzia aya 67. Mnaweza kufungua hiyo kwa sababu ni kipande kirefu kidogo. Alipoongea na Mungu Nabii Musa, Nabii Musa akapewa amri nini kifanyike. Anatoa amri, amri ni hizi tulizorekodiwa zilikuwa hivi. Anaambiwa mtume, waeleze watu hawa, hao Mayahudi wa Madina nao wasikie habari hii, manake ndio waliomwambia tuteremshie kitabu, sawa? Wanaambiwa wa idh qala Musa, waeleze wakati ule aliposema Musa liqaumihi, kuwaambia watu wake ambao ndio babu zenu, babu zenu nyinyi hao waliopita. Aliwaambia nini? Inna Allaha, kwa hakika Allah, yaamurukum, anakuamrisheni, antadhbahu baqara, mchinje ng'ombe. Na wao kwenye msafara wao, katika msafara ng'ombe wanao kibao. Wameomba wao kwamba muombe Mungu atujulishe nani ameua, si ndio? Nabii sasa anataka kuwajulisha, anawaambia inna Allaha, hakika Allah, yaamurukum, anakuamrisheni. Maneno yanatoka kwa nabii. Allah anakuamrisheni antadhbahu baqara, mchinje ng'ombe. Hebu mpaka hapo lete kwenye akili kidogo, fikiria kidogo. Nyinyi wenyewe ndio mmeomba na mlemwambia ni mtume, na mtume anatoa majibu, Mungu anasema chinjeni ng'ombe. Pana mjadala? Ng'ombe sio amejaa, chukueni ng'ombe chinjeni. Sikiliza kilichotokea. Qalu, wakasema, atattakhidhuna huzwa, unatufanyia joki Musa, unatufanyia mzaha, unatuletea mzaha. Maneno haya yasingetoka ila ni wazi baada ya kusema Musa, baada ya kusema vile watu wamekaa shura. Bwana, ndio tunaambiwa tuchinje ng'ombe. Tunaambiwa tuchinje ng'ombe. Ah bwana, sasa ng'ombe gani tumchinje? Ah, wanajadili kwenyewe kwanza. Ah bwana, bwana tumuulize vizuri bwana. Sasa tumpe majibu kwanza. Na wenye hekima wako hapo, kwa sababu hawawezi kutoa shauri bila kwamba watu hekima washirikishwe. Wakubwa wao wapo. Majibu yakawa ni haya. Qalu, wakasema, atattakhidhuna huzwa, Musa, unatufanyia mzaha. Sisi tunakwambia mwambie Mungu atueleze tufanye nani ameua, wewe unatuambia masuala ya kuchinja ng'ombe. Yaani ubakhili umeshaingia, ng'ombe wa nani achinjwe? Hapa kama kuna ng'ombe kuchinjwa wa nani sasa? Nani hapa awe ndio muhanga? Tuko pamoja? Wakamwambia Musa maneno haya, atattakhidhuna huzwa, hivi unatuletea mzaha Musa? Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, a'udhu billah an akuna minal jahilin, nachukua kinga kwa Allah mimi niwafanyie mzaha. Mumeniagiza agizo na Allah ametoa agizo, mimi nifanye mzaha. A'udhu billah, najilinda kwa Allah, an akuna minal jahilin, kuwa katika wajinga. Pana radi ya namna mbili hapo. Moja, maneno mnaoniambia nyinyi sio watu wenye akili. Mbili, na mimi nisiwe katika watu wa namna hiyo. Imekaa vizuri? Yaani mimi niwafanyie mzaha kwenye mambo kama haya. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Lakini kama mtu tayari ameshaamua kuwa ni mpumbavu mpumbavu, hata akielezwa hivyo bado haijarudi, anaangalia yale ya kwake tu. Musa anasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, nisiwe katika watu wenye kufanya ujinga. Hajazinduka mtu kwamba tulichokifanya sisi ni kitendo cha kijinga, bado akili zimelala. Hawakuridhika. Qalu, wakasema ud'u lana rabbak, basi tuombee kwa huyo bwana wako. Ujinga sio ujinga huo? Eh? Ujinga. Ni wazi kwamba hawakutoa haya maneno tu, mpaka kwanza wameshauriana tena. Mbona Musa yuko serious kusema a'udhu billahi an akuna minal jahilin? Yuko serious huyu, sio utani huu bwana.
Wanataka tuchinje tu, hakuna vingine hapa. Sasa tusimwache hivi hivi, mwache atubainie sasa. Qalu, wakasema ud'u lana rabbaka, tuombee kwa bwana wako. Ujinga mwingine huu, bwana wako, wao hawahusiki. Mnaliona ile tatizo? Yaani mko na mtume alafu mnamwambia omba tuombee basi kwa huyo bwana wako aliyekuja kuwakomboeni Misri mpaka mnaondoka kwenye utumwa. Badala ya kusema basi tuombee kwa Mungu kwa pamoja, iwe ni hivyo, si ndio? Tuombee kwa Allah, tuombee kwa bwana wako. Lugha fedhuli kweli kweli ya kifedhuli. Yubayyin lana, atubainishie mahia, yupi huyo ng'ombe, ng'ombe gani? Atuambie ng'ombe yupi. Tuna ng'ombe sisi kibao, atuambie. Mwambie bwana wako atuonyeshe ng'ombe. Kwa watu hao. Mimi nimependa kuchukua kipande hiki makusudi kwa sababu humu ndani ya nchi yetu kuna watu ukiwatajia Waisraeli wanaona taifa teule, watu hivi hivi. Hawa walikuwa ovyo kweli kweli hawa, na ushahidi wa kwamba ni watu ovyo na wamerithishana. Hawa waliokolewa wamerithishana ile tamaduni ya ovyo ovyo. Ushahidi wa kwamba walikuwa ni watu ovyo, hakuna mtu taifa lililopewa manabii wengi kama wao. Sasa wenzetu watu wengine wanafikiria kupewa manabii wengi ndio utukufu. Kwani kupewa manabii kazi yake ni nini? Kazi ya kuletwa nabii ni nini? Nabii akiletwa kwenu manake nyinyi watu sio sahihi, mnatakiwa kuongozwa. Sasa manabii wengi manake nini? Jamaa siwo, wamepinda. Nabii wa kwanza anakuja, mpaka wengine wanamuua, wameua manabii. Analetwa nabii mwingine wanamsumbua, anakuja mwingine wanamsumbua, mpaka nabii anachanganyikiwa. Hawa ni watu hawa. Basi huwa nawashangaa watu, nasema hawasomi vizuri kitabu au namna gani? Taifa teule, taifa teule sawa wakitii, wasipotii hamna uteule kwa Mungu. Wauaji wana matatizo hawa, ndio wanaosababisha dunia kuwa na shida siku zote. Kila unaposikia pana shida ujue pana Myahudi, pana mkono wa Myahudi. Sasa ndio hao waliomwambia Nabii Musa, Nabii Musa katika manabii ulil azmi ngangari, anasumbuliwa hivi. Ud'u lana rabbak, tuombee kwa bwana wako, yubayyin lana, atubainishie, atubainishie mahia, yupi huyo ng'ombe mwenyewe. Nabii Musa hakuchoka, akamwambia Mungu, ya Rabbi, wanasema waeleze ng'ombe gani? Allah akatoa majibu, qala, akasema innahu, kwa hakika huyo, yaqulu, anasema Allah, kwa hakika si vingine, yaqulu, anasema Allah, innaha baqaratun, ng'ombe huyo ni ng'ombe, la faridhun, si mzee, wala bikrun, wala kichanga, sio ndama kabisa, awanun baina dhalika, wakati kati, wakati na kati. Yule ambaye ameweza kuitwa ng'ombe sasa, maanake akiitwa ndama si anajulikana. Ng'ombe aliyezeeka tayari amejulikana. Yule ambaye mnaweza kuita ng'ombe tu, tumepata ng'ombe huyo. Hayo yanatosha kuwa majibu? Hayatoshi? Ilikuwa yanatosha. Tazameni ng'ombe mmoja katika mazizi yenu, huyu hapa jamani, tumtoe, tuchangishane, tumchangie kwa pamoja, kila mmoja atalipa, achinjwe. Hapana, hayakuwa hivyo. Tena Musa alayhi salam akaashiria kitu, akasema faf'alu ma tu'marun, fanyeni mlichoamrishwa jamaa. Kama vile anawaambia acheni hayo, faf'alu ma tu'marun, fanyeni mlichoamrishwa. Shura, akakaa shura tena, wakakaa shura mpaka wakapata majibu tena mengine. Qalu, wakasema kumwambia Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa bwana wako, yubayyin lana, atuwekee wazi, ma launuha, ipi rangi yake, ng'ombe wa rangi gani anatakiwa. Binadamu hao, kwani mngemchinja rangi yoyote ingekuwa hamjachinja ng'ombe? Ng'ombe wa rangi gani? Mwambie bwana wako atuambie bwana. Qala, akasema Musa alayhi salam, Kama ambavyo hakuchoka ya akamwambia Mungu, ya Rabbi, kama ulivyosikia, wataka uambie na rangi hawa. Qala, akasema Musa, innahu, kwa hakika, yaqulu, anasema Allah, innaha baqaratun safra, huyo ng'ombe mwenyewe huyo safra, yuko njano. Ng'ombe wa adimu sana, wasio kupatikana mara kwa mara. Baadhi ya wakati tunaambiwa unjano ule ni katika ng'ombe wale ambao si mwekundu, wala huwezi ukasema ile damu ya mzee amefifia fifia, wanapatikana. Lakini kumbe nadra nadra wanapatikana. Siku hizi wanaonekana mmoja mmoja, mitandao hii natokea ng'ombe mmoja mmoja, kumbe yuko njano njano kabisa. Kwa hiyo ni nadra, adimu mno. Sasa na hapo kwenye kundi lao alikuwa ni adimu, ni mmoja tu. Safra, njano, faqi'ul launuha, safi kabisa, iliyotulia. Tasurru nadhirin, inamfurahisha, inawafurahisha wenye kumtizama. Kwa hiyo alikuwa ni ng'ombe mwenye mvuto. Mpaka hapo majibu yapo hayapo, kundi zima atakuwa ni mmoja tu. Shura ikapita tena. Ah bwana, unajua ikitokea ng'ombe huyu ni yule huyu ndio yule, ikitokea ndio yule, unajua itakuwa dili limekuwa baya. Kwa nini? Manake itakuwa gharama kubwa. Mtakuja jua baadaye gharama kubwa namna gani. Qalu, wakasema tena, ud'u lana rabbak, tuombee kwa bwana wako, yubayyin lana, atubainie, ma hiya, ni yupi huyo ng'ombe mwenyewe, ni yupi haswa. Innal baqara tashabaha alaina, hakika ng'ombe wametuchanganya kidogo. Eti kana kwamba wamekwenda kuangalia sasa wakaona tumechanganyikiwa bwana, sasa ni huyu au atakuwa ni huyu. Maanake ukiona huu mfumo umekuja kwenye Qur'an unaona kama vile ni majibizano ya pale kwa pale tu. Haya ni majibizano na shura inafanyika. Hawataki kuchinja. Panapita shura alafu wanapata maamuzi, wanamwambia Musa, sema, mwambie Mungu wako. Musa akijibu, panapita shura nyingine, watu wanajadili, alafu ikawa hivyo. Innal baqara tashabaha alaina, kwa hakika ng'ombe wametuchanganya bwana. Umekuwa ukimwangalia unaona sijui itakuwa ni huyu au ni huyu. Alafu kwa kuwa wameshajiona sasa kwamba wameshafanya ujinga, hapa wakaongeza maneno, wa inna insha Allah, na kwa hakika insha Allah la muhtaduna, tutaongoka tu, tutampatia tu, tuambie tu. Maneno ya kitoto kabisa. Nabii Musa bado akamwambia Mwenyezi Mungu tena, qala, Mwenyezi Mungu akajibu. Nabii Musa anasema qala, akasema Musa, innahu, kwa hakika, yaqulu, anasema Mola wenu, innaha baqaratun, ng'ombe huyo ni ng'ombe, la dhalulun, hajadhalilishwa, manake hajapewa kazi, tuthiru al-ardha, ya kulima kwenye ardhi, hajafundishwa. La dhalulun, hajapewa mazoezi ya kufundishwa. Tuthiru al-ardha, kuilima ardhi, wala tasqil hartha, wala hamwagilii mashamba, manake hata kufundishwa kumwagilia pia bado hajafundishwa. Ni ng'ombe hajafundishwa chochote. Manake walionao wengine walikuwa tayari wameshapitia hiyo kazi. Huyo mmoja katika jamii hiyo hapo waliokuwa wamesafiri hajafundishwa hata kazi. Musallamatun, tena yuko vizuri, hana dosari, la shiata fiha, hana hata doa, hata hiyo rangi yake haina doa. Pale sasa kwa vyovyote, si walikuwa wameshaangalia mara kadhaa kuangalia ng'ombe, akasema da, bwana, ng'ombe ni yule yule tu, hakuna vingine, hamna mwingine hata mmoja kwa sifa hizi. Sikiliza maneno ya mwisho sasa, baada ya kuwa wamesalimu amri. Qalu, wakasema, alana jita bilhaq, sasa hivi umesema maneno ya kweli. Manake muda wote huu ni kwamba Nabii Musa kama hivi alikuwa anazungumza utumbo tu. Alana jita bilhaq, nabii anaambiwa hivi, alana jita bilhaq, umetuletea maneno ya sawa sawa. Ndio maana Musa alayhi salamu alisema a'udhu billahi an akuna Minal jahilin, hakusema an akuna jahilan, nisiwe mjinga. Minal jahilin, nisiwe katika wajinga. Amejitoa, kuna wajinga hapa, mimi sifanane nao. Ndio hao hao ambao wakitajwa mbele za watu, kuna watu wanawasifia hawa tulionao wauaji wa leo pia wanasifiwa. Wamesumbua manabii hawa. Ndio sababu ya kupewa manabii wengi. Ni kizazi, Nabii Musa anasema kizazi chenye shingo ngumu. Kwa nini ilikuwa mpaka akasema maneno hayo? Walipewa Taurati wakawa wamekataa maagizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako, si wako kwenye maeneo ya wazi wao. Allah akaung'oa mlima kama vile mnavyoona mlima mbali, ukang'olewa wote ule chini, ukapandishwa juu, wanautizama wanauona mlima unapandishwa juu kidogo dogo kama wingu, ukapandishwa juu mpaka umepanda juu sawa sawa, na wao wako kwenye bonde hapo. Ule mlima uliotolewa huko ukawa unaletwa juu sasa kwenye eneo lao, wanaangalia, bado hawajakubali maagizo. Mlima ukaletwa mpaka ukafunika eneo lote, hakuna mtu anayeweza kukimbia kwa spidi yoyote kutoka kwenye eneo. Umekwisha funika, umekava kote. Bado hawajamwambia Musa tumetubu, mpaka unashushwa taratibu, wanashuhudia unashushwa hivi, eti unashushwa mpaka wanakaribia kufanya hivyo, wanamwambia Musa, Musa tumekubali. Muda wote walikuwa wanaona ni utani, Mungu anatania. Si watu hawa. Musa tumekubali, mwambie Mungu aurudishe, aurudishe, tutatii. Mlima ukarudishwa vile vile, wanaoshuhudia. Watu wameshuhudia tukio, wanalijua, limeandikwa ndani ya Biblia. Watu hawa wenye shingo ngumu, wasiosikia. Na watu wanasoma vitu hivyo, bado wanawafagilia tu. Watu wa kufagiliwa wamo wazuri waliokuwa kweli wanaishi wazuri mmoja mmoja na wanawakanya wenzao, lakini wengi walikuwa ni wale wenye kuwekwa X, siwa. Sasa wameandika maandiko baada ya Nabii Musa kuondoka, waliokuja kizazi kilichokuja wamebatilisha maandiko, na maandiko hayo bado yanarithiwa ya kujitukuza kuwa ni watu wakubwa, ni watu wazuri, watu wateule. Kizazi chao kinarithi kuona kwamba wao ndio watu kuliko mtu mwingine yoyote. Unajua, katika maandiko yao wao kumuua mtu mwingine sio tatizo. Ndio maana unaona hawaoni shida kuua, kumuua mtu wa taifa jingine asiyekuwa Muisraeli mwenzao, Myahudi. Wanaona si tatizo hiyo, kikwao wanaona ni ushahidi tu. Sisi wengine tunahesabika kwao kama punda tu. Hata huyo punda kumuua bila ya kosa utahukumiwa na Mungu, ndivyo sivyo? Basi wakasema maneno haya, qalu, wakasema alana jita bilhaqi, sasa hivi umeleta kweli, umetueleza maneno ya sawasawa. Fadhabahuha, wakamchinja sasa ng'ombe huyo ambaye ilikuwa hakuna sura nyingine. Allah anamalizia kwa kusema wama kadu yafalun, walikuwa wamekaribia kutokufanya. Manake hawakukaribia kuchinja, walikuwa wamekaribia kupinga ile amri kidogo, wasifanye amri ile, na wametaka wenyewe. Sasa wakapewa adhabu. Ng'ombe yule waliambiwa wamchinje, sasa anamilikiwa na watu, familia maskini, hawana chochote zaidi ya huyo. Wakabidi wote wachangie dhahabu kiasi fulani kumlipa huyo, akatajirika naye. Huyu ndio alikuwa sababu ya kujulikana. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya hizi akasema, wa idh qataltum nafsa, ni pale wakati ule, waeleze ni pale ambapo wakati ule mlipoua mtu, faddaratum fiha, mkawa tayari mmechanganyikiwa na jambo hilo, kila mmoja hajui nini cha kufanya na haelewi ni nani aliyeua. Wallahu mukhrijun, na Allah alikuwa ni mwenye kutoa ma kuntum taktumun, yale mliokuwa mnayaficha. Ng'ombe huyo alipokwisha chinjwa, faqulna dribuhu bibadhiha, tukatoa oda. Sasa Allah anasema tukaamrisha Tukasema idribuhu bibadhiha, mpigeni huyo ng'ombe kwa baadhi ya, mpigeni maiti, idribuhu, mpigeni maiti, bibadhiha, kwa baadhi ya yule ng'ombe. Manake kateni nyama mumpige maiti yule mtu aliyekufa yule. Wakaagizwa kateni nyama, pigeni nayo yule. Ikakatwa nyama, akapigwa maiti. Alipopigwa akaamka. Alipoamka akaulizwa, nani aliyekuua? Akasema huyo hapa. Alafu akafa. So alitaka wamjue aliyeua. Yule kijana alikuwa hajui kitakachojitokeza hapa, na ile watu wote hawaruhusiwi kuondoka. Naye alikuwa anaonekana analia kweli, ami yangu amemuua, ami yangu amemuua. Hii anaficha. Sasa amepigwa maiti, pap, akakaa kitako. Hii. Nani aliyekuua? Huyo hapa. Alafu ti. Kesi imekwisha. Wanakumbushwa Mayahudi waliokuwa wako Madina kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waambie watu hawa, wanasema tuletee kitabu kama cha Nabii Musa. Musa nyinyi mmemfanyia fujo za kutosha nyinyi. Imeeleweka? Naam. Hicho ni kipande kiko sura Al-Baqara 67 mpaka 73. Kuna kadhia nyingine kwa kifupi, nayo hii ni inazungumzwa kihistoria vile vile. Ni ndefu sana, hatutokwenda neno neno. Ni sura Al-Baqara vile vile aya 49 mpaka aya 61, mtiririko ule ule nyuma yake. Allah anazungumza kwenye historia, anawaambia Mayahudi wale wale waliokuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam lete kitabu, anawaambia wa idh najainakum min ali firauna, waeleze hebu hawa jamaa hawa wakati ule tulipokuokoeni kutoka kwa watu wa Firauna, yasumunakum sua aladhab, wamekubandikeni adhabu mbaya, yudhabihuna abnaakum, wakiwa wanawachinja watoto wenu wa kiume, wayastahiyuna nisaakum, na kuwaweka hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hilo ulikuwa ni mtihani unaotoka kwa Bwana wenu mkubwa, mtihani mkubwa. Hilo mnalikataa, halikuwa hilo? Watasema ndiyo, lilikuweko kweli. Nabii Musa huyu si ndiye mle aliyekuja na Taurati na mkaokolewa namna hii, lakini mlimfanyia vituko hamkumfanyia? Wanakumbushwa hayo. Wa idh faraqna bikumul bahra, waeleze wakati ule Allah anakwambieni alipokutenganishieni bahari, fa anjainakum, akakuokoeni nyinyi, wa aghraqna ala firaun, na tukawaangamiza watu wa Firaun, wa antum tandhurun, nanyi mkiwa mnaangalia matukio hayo. Manake wanaambiwa wajukuu kama vile wanayaona kwa sababu wanayo kwenye maandiko. Nyinyi si mlipata neema zote hizo? Ndiyo, tulifanyiwa kweli. Mlimtii Musa alayhi salam? Majibu hakuna. Sasa mkiniambia mimi niliwatia kitabu, si yale yale tu, mkiwa mtaamini au muamini. Mungu alitenganisha bahari wakaishuhudia, wanazamishwa wenzao, wao wakapona. Bahari imetenganishwa. Tukio la kutenganisha bahari likizungumzwa unaona kama kawaida kawaida, lakini hapana, sio kawaida. Watu wamefika pahali ni bahari, bahari kweli, ipigwe fimbo pa, ipasuke. Ikipasuka, fakana kullu firqin katawdi alazim, ikawa kila upande mmoja wa bahari kama mlima mkubwa. Maanake bahari umepiga maji hivi, yamepasuka mpaka chini, alafu yamesimama kama vile yameganda huku na huku yameganda. Unaona chini, mtu atakayepita hapa anaona kuna libarafu la bahari na huku, lakini si barafu kwa maana barafu, samaki unaona wanapita kule, lakini bahari imesimama. Wewe unaonaje habari hiyo? Musa anakuambia piteni, mnapita, na mlipopita mnaona kweli imesimama. Waliokuja nyuma nao wanataka kupita, wanaona huu mtego, na Mungu amewaacha mpaka wamesogea vile, nao ndio wamefika hivi. Wanapita watu washaingia, wamekaribia kati kule, na hawa wanaona ah, bwana, mbona kunapitika ule msuguano, tupite. Farasi wamechokozeka kidogo, wameingia nao. Kuingia kundi zima likaingia.
Wanakwenda spidi kule, wanaanza kutoka, wamefika upande wa pili, hawa mpaka walipoingia pahali ambapo huku wote washaingia, Mungu anaziba kule mbele, shwa, kunafumuka, wale wameshakwenda, wanaendelea kutoka kule, wameziba hapa Mungu, huku hata kurudi kuna zibwa nako pap, basi inawaziba katikati pole pole, wako chini ya maji kabisa, futi kadhaa kwenda juu. Mungu amewafanyia vitu hivi, wameshuhudia hawa, wamesoma kama wanaona babu zao walivyofanywa, na mmemfanyia nabii, na mimi nimekuja ni nabii, mnaniletea habari za zisizoeleweka. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Tumesema mtaipitia hiyo insha Allah katika sura hiyo Al-Baqara kuanzia aya 49. Kuna tukio jingine hapa ndani yake, kwenye safari yao wakiwa wametoka Misri, Allah anazungumza anasema, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, hii tushaipitia. Wa dhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Wa dhallalna alaykumul ghamama, tulidhalilisha juu yenu mawingu wakati wa safari yenu. Mmetoka Misri, mmeshaingia Sinai, safari ni ndefu na jangwa, mnatembea. Allah anasema tukawadhalilishia mawingu, mawingu yakawa yanawafuata wasipigwe na jua kali, wanakwenda chini ya wingu la Mungu amelipeleka. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakushushieni manna, chakula ambacho wamekipata katika safari yao jangwani jangwani tuko. Wasalwa, na salwa ni ndege waliokuwa wamewafuata, wanakamatika kirahisi rahisi, kama vile mnavyosikia ndege wa mvua wale wakamatika kirahisi, na hao wakawa ndege wakubwa wakubwa tu, ukimfukuza fukuza hivi unajikamatia tu. Wakawa wanaweza kukamata ndege hao, wanakaanga, wanachoma, sio wanafanyaje, wanakula. Mana ni aina fulani inashuka kama ukungu, ukishuka unaganda kwenye majani majani ya miti na kuganda kwenye mawe vizuri, ukikwangua ni chakula kinalika kizuri tu. Mungu amewapunguzia kazi ya kupika. Mko katika safari ngumu, msiwe kila saa mna kazi ya kupika pika, chakula kinawafuata. Akaona hii raha hii kila siku bwana, kula kula tu hivi kirahisi rahisi. Wakamwambia Musa, bwana, lan nasbir ala ta'amin wahidin, hatuwezi kuvumilia kula msosi wa aina moja tu siku zote, msosi huo huo tu, imekuwa tunakula kula ndege tu, ndege, asali, ndege, manna. Hii mambo gani bwana? Mmo safarini, mnamwambia Musa maneno hayo. Wakamwambia bila woga, lan nasbir ala ta'amin wahid, hatuwezi bwana, uvumilivu umekwisha bwana, tunakula chakula cha aina moja, kula chakula cha kimoja kimoja tu, hicho hicho tu. Tumekuwa kazi kula nyama nyama za ndege tu kama paka bwana. Nyama za ndege zimewafuata kwenye safari. Sasa dawa ni nini? Fad'u lana rabbaka, lugha yao hivyo hiyo tu. Tuombee bwana kwa bwana wako bwana, yukhrij lana mimma tumbitu al-ard, atutolee vitu vinavyotoka katika ardhi bwana, min baqliha, mboga mboga za majani tupate kwenye safari. Mtaanza kulima vitalu au mtafanyaje? Watu wa ajabu kweli kweli, hao si watu hao. Tupate mboga za majani, tupate vitunguu, tupate karoti, tupate vitunguu saumu, tupate na dengu, adesi tupate. Nyi vipi? Walipewa majibu mafupi sana. Nabii Musa akamwambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnabadilisha kutaka kilicho duni, mnaacha kilicho bora kabisa. Yaani mnataka hivyo, juhudi hizo ndio zifanyike sasa. Ihbitu Misra, rudini kule Misri. Nyinyi mmezoea kupigwa pigwa hivi, rudini Misri. Nendeni mkapigwe kule. Kule Misri ndio vinapatikana vitu hivyo. Misri ilikuwa imeshawachosha, wanaambiwa mwende Misri basi. Unaonaje? Kwa Firauni kule. Firauni mwenyewe ameshazamishwa, lakini rudini Misri. Fa inna lakum ma sa'altum, vitu hivyo mnavyoviomba viko kule, mtavipata kule. Zote hizi nimezipitia na kuwakumbusha Kuwapa taswira tu kwamba manabii wamesumbuka kufikisha ujumbe, na Mtume Muhammad amesumbuliwa na Makureishi ndugu zake. Alipofika na Madina akasumbuliwa na Wayahudi. Mayahudi walimsumbua Nabii Musa, Nabii Musa alisumbuliwa na Mayahudi, akasumbuliwa na Firauni. Sawa sawa, eh? Hii vyote vimetokea. Sisi tuna bahati, lengo nataka kufikia hapo. Sisi tuna bahati, hatukumuona nabii hata mmoja. Tumepata kitabu tu kutoka kwa nabii tukaamini. Ni bahati kubwa sana kutangaza imani. Kumebakia kipengele kimoja tu, sifa ya imani mpaka kuwe na matendo mema. Na mwezi huu wa Ramadhani ni wa kuturudisha kwenye hilo. Imani tayari tunayo, utekelezaji. Hebu iwe ni chachu Ramadhani ya kuturudisha kwenye imani kamili. Tukiisoma Qur'ani tuwe na mazingatio, tuwe na utekelezaji, tutafaulu. Wala msijisikie unyonge mnapoambiwa bwana wa Afrika hatuna nabii hata mmoja bwana, wenzetu wameletewa nabii, manabii 40. Kuletewa manabii 40 ni dalili ya kwamba watu ni wahalifu. Sawa sawa. Wewe hukuletewa nabii hata mmoja, umeletewa maandiko ukakubali maandiko. Ni rehma za Allah hizo. Wale wameua manabii, sasa na wewe ulikuwa unataka mpaka upate mtihani huo, pambana na manabii wafe. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Isikilize aya inayofuata baada ya aya hiyo tuliyotangulia. Iliyotangulia inasema walaqad ataina Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Fakhtulifa fihi, kukatofautianwa, watu wakatofautiana, wako waliomwamini na wako waliomkadhibisha wakamwambia muongo. Sawa eh? Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, na lau kama sio tamko lililokwisha tangulia kutoka kwa Bwana wako kwamba hata waadhibu hawa wanaokupinga wewe Muhammad mpaka siku hiyo ifike. Eh? Nani? Oh, nimerudi kwenye nani? Fussilat, nimerudi Fussilat kwenye aya yetu. Zile zilikuwa ni kuwakumbusha matukio tu, sawa eh? Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau kama sio tamko lililokwisha tangulia kwa Bwana wako, la qudhiya bainahum, wangehukumiwa hawa watu wako Muhammad hawa wakaadhibiwa matendo wanayofanya. Lakini Allah alikwisha hukumu, alipitisha tamko lake kwamba hatowaadhibu sasa hivi. Wa innahum, na kwa hakika wao, la fi shakkin, wamo kwenye shaka kubwa, minhu, kuhusu hiyo Qur'ani, murib, inaowachanganya kabisa. Neno shak na raib zote ni shaka. Ilipoletwa moja alafu nyingine ya pili ni kutia mkazo hii shaka inaowavuruga, inaowachanganya mno. Sawa sawa eh? Sasa mazungumzo niliyokuwa nafanyia hitimisho yale, sikiliza hapa. Man amila salihan, mwenye kufanya mema, fali nafsihi, ni kwa faida ya nafsi yake. Ndio hicho tulichobakiwa nacho baada ya imani, kufanya mema kwa faida ya nafsi yetu. Mema yanalipa siku zote, ubaya haulipi. Sawa sawa, tufanye mema, yanalipa, yanaacha athari nzuri. Fali nafsihi, ni kwa faida ya nafsi yake huyo aliyefanya. Waman asaa, na mwenye kufanya ubaya, fa alaiha, ni kwa mzigo wa nafsi yake. Lugha ya Kiarabu ina sura hii zuri, umepata ulichopata, inaambiwa laka, chako. Kibaya unaambiwa alaika, kiko juu yako. Kiko juu yako manake mzigo. Umeelewa? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, huo ni kheri au shari? Shari, unabeba. Sawa. Waman asaa, na mwenye kufanya ubaya, fa alaiha, utakuwa dhidi yake, amebeba mzigo wa huo ubaya, ataibebesha nafsi yake mzigo. Wama rabbuka, wala hakuwa bwana wako, bidhallamin, Kuwa ni mwenye kudhulumu hata kidogo, lilabid, kuwadhulumu waja wake. Allah hatodhulumu hata kidogo kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo tufanye mema tupate faida ya nafsi yetu, tusifanye mabaya ikawa ni mizigo tuliyoibeba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.